Yo, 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 yo. So leo tunaangalia gold. Listen. So gold, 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 gold. Gold, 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 gold. Gold ilikuwa bullish. So wacha ni delete hii makelele yote. Hii makelele yote wacha ni delete ikae clear. What gold ilikuwa bullish. Vizuri sana. And then kuna kitu gold ilifanya. Hapa kwa hii level kulikuwa na level of buyers. Acha niweke hii side ndio muone kwenye buyers wako. Acha niwashe pivot point highs and lows. So hii level of buyers ilikuwa very significant. Understood mpaka hapo? So nikaingia kwa the 30 minutes time frame na nikaingia kwa the lower time frames, 15 minutes time frame. And then hii level ndio ilikuwa the last level ilikuwa last week. Hii level. Hiyo level. So mi nikamark hiyo level vizuri mpaka hiyo side, si ndio? Juu buyers walikuwa hapa. And then ukiangalia vizuri sellers walikuwa hapa juu. Najua kuna mtu anajiuliza, Alden, kwa video zako za YouTube umesema tunatumia the higher time frame. Bado umeingia kwa the lower time frames. Ni kitu moja. Hiyo kitu moja ni clarity. Every time unaingia kwa markets, always fight. The first thing unatafuta ni clarity. So huku juu kulikuwa na sellers, kulikuwa na sellers, kulikuwa na sellers, na hapa kulikuwa na level of buyers hapa. So tutarudi kwa 30 minute time frame. Nataka muangalie price venye ilifanya. Kulikuja sellers from huku juu waka break beneath, wakatupea the first indication, the first step, and then price ikakuja, buyers wakaingilia hapa chini, buyers wakapush price juu. Kupush price juu, walishindwa ku break out hapa place kulikuwa na sellers. So our sellers wenye walikuwa juu wakapush price chini. So trade yetu tulikuwa tunaichukulia beneath hii area. Stop loss nilikuwa naweka hapo, and then take profit target nilikuwa na target hizi lows. Hizi lows zimekuwa broken. After hizi lows zimekuwa broken, kuna another level of lows yenye inaendewa na ni hii. So setup yangu ya kesho ya gold ya sell, juu kesho sasa nitakuwa sasa nikiangalia kusell. Nina expect gold i correct mpaka hapo and then continuation. Na ikicorrect mpaka hapo nitaingia sales zangu hapo and then take profit target itakuwa kwa the next level of buyers, it's probably hapa chini, but hii ndio itakuwa the ultimate take profit target. But nikiona price imeanza kureact hapa, kuna level of buyers hapa, kuna level of buyers hapa. Nikiona price imeanza kureact after price maybe ime hit hii level of buyers, buyers wa push mpaka kwenye walikuwa mbeleni ndio sasa waanze kusell. Nikiona price imekuja hapa sasa after kunipea correction, ikianza kunipea continuation, nione imeanza kureject sana hii area, nikaa inataka kubuy, nitatoka trade. So hii step by step process ni very simple. Price imeform low, hapa kuna fucking low. Hapa kulikuwa na buyers, hapa kulikuwa na buyers, buyers walibuy low. Mnakumbuka ile example ya iPhone, buyers wamebuy low, and then after buyers wamebuy kutoka hapa walipush price juu, and then sellers wakaingilia huku juu, wakatupea the first thing, wakabreak kwenye buyers walikuwa kuform another low. So ametupea hii kitu hii. Okay, wacha, kuna kitu sifanyi vizuri, acha niweke call out. Ametupea low na kwa low kuna buyers, Na tumepewa low, and then hii ni indication, and then buyers wakapush price juu. Kupush price juu, sellers wakaingilia hapa juu, walisell kwa highs, and then kusell kwa highs, price immediately venye ilikuja beneath hii area, juu beneath hii area nani wako in control? Beneath this area sellers are in control. So sellers are in control beneath this area. Immediately price ilikuja beneath this area, nikachukua sell hapo, stop loss nikaweka hapo, and then TP nikaweka hapo. TP tunaekanga kwa area yenye kulikuwa na buyers kama market imeanguka. But unafaa uangalie reactions at this area na market structure. So kwa hii push in the higher time frame kuna market structure kidogo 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 kidogo. Just as long as level of sellers haijabreakiwa, price ikikuja iform another lower high, sellers waingilia hapa na washinde kubreak kwenye walikuwa mbeleni, waendelee kubreak, una hold trade. But if by any chance wange break hii area wakuje juu, ndipo sasa unatoka. Ndio the same thing imefanyika hapa. Sasa acha ni delete muone vizuri, acha ni delete ni explainie vizuri. So hapa kulikuwa na buyers kwa lows, buyers ndio hubuy low. Kwa lows kulikuwa na buyers, and then sellers wakaingia huku juu, wakapush price chini, wakatupea the first push below this point ambayo ndio indication yetu ya how far price will go. And then buyers wakaingia hapa chini kurudisha price kwenye walikuwa. So kuingia walijaribu kubreak kwenye sellers walikuwa hapa juu, sellers waka overpower, and then sellers wakaanza kupush chini. So trade yetu tulikuwa tunafaa kuichukulia hapa, stop loss tuweke hapo juu, and then TP tunaiweka hapa, but haufai kutoka not unless kuna market structure shift. Ukiangalia vizuri, actually kitu ina move straight, haina low highs, haina anything, ina move straight, which means this trade it's safer to hold mpaka huku chini. Yes. So the next setup yenye na expect ni hii hapa. Na expect price, na expect buyers waingie wa correctishe price mpaka maybe hapo, and then sellers waingie hapo juu, and then tuendelee chini. Immediately price imekuja beneath this area, naingia sell, stop loss hapo, take profit target mpaka kwenye price ilifika. So yeah, it's as simple as that. Hii wacha ni lock, then wacha niliwaambia alerts ni slaves, alert ni slaves, so hiyo nitaiweka hapo. So hii ndio setup nangojea sasa. Hii nilichukua hii ingine kwa account ya 7500 USD, hii yenye mnaona hapa kwa account ya 7500 USD. So nangojea sasa hii ianguke chini, niingie sales.